Na niombe familia ya Haji Manara, familia ya Haji Manara, hakikisheni mnampa ulinzi au mfungie GPS mkononi, sababu ana stress za kuachwa. Maumivu ya kuachwa ni makubwa. Muda mwingi unawaza tu yale mapenzi, yale mahaba ulikuwa unapewa kule. Aliingia kwenye mkono ya binti akisukuma, utatokaje? Lazima kiruke. Ndio maana leo ameingia kwenye mtandao wa kijamii, hasa mimi ni kuku. Sawa sawa, unajua sifa kuku? Wanyama wote wanamwogopa nani? Tai. Lakini kuku haogopi nini? Haogopi tai. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, naomba sana mumsamehe. Ndio maana kwenye ukurasa wa Yanga sijaona huo ujinga umepostiwa. Kwa nini? Niwapongeze wanaoongoza akaunti ya Yanga, wana akili. Akaunti ya Yanga wana akili, ngoja one. Wanaoongoza akaunti ya Yanga wana akili, kwa sababu hawajaposti ujinga wote juu ya kunikashifu mimi. Na kama wangeliposti ujinga kama hivyo posti wale wajinga wawili Ally Kamwe na Haji Manara, leo nilikuwa nawapa unabii wa kutosheleza. Lakini tu niwaambie hivi, kwenye marudiano, msipoleta sadaka mkononi mwangu, umeelewa, mnakwenda na maji. Ushindi wa Simba na Yanga uko mkononi mwangu. Mimi naziombea, nazilia Simba na Yanga usiku na mchana, naziombea, naziombea sana. Leo anasimama mbwa wawili, mbwa wa kwanza Ally Kamwe, mbwa wa pili Haji Manara, anaongea ujinga. Wapi nimetoa unabii kwamba Yanga inafungwa Nigeria? Wapi na lini? Kwenye hapa mnaona hoja na chombo cha habari. Kwa nini chombo cha habari hiki msikifuate? Wameficha logo ya Wasafi kwenye clip. Wameficha logo ya Wasafi Media, wameficha, wameiondoa, wakiweka makaratasi pale. Nataka niwaambie Haji Manara, mimi ni babako tu. Ally Kamwe umeingia mti mbaya sana. Na mtu mwingine ambaye hata nimweleze anaitwa na watu wanne. Mtu wa pili, wa tatu anaitwa Bili nani, Bili nani, Billnass. Msini Billnass, huyu mna wa Nandi. Huyu amecomment pale kunivunjia heshima. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nabii. Nataka nimuonyeshe tu. Kwanza ajue kwamba anaishi mjini kwa nguvu ya Nandy, sio nguvu yake. Nampa tu aelewe hilo. Amefungua duka la simu kwa mtaji wa kupewa na mwanamke Nandy, ili alijue. Unapofikia hatua kumjaji mtumishi wa Mungu na kwa maneno mazito kwenye mtandao, huo unatafakari. Mimi ndio mtu ambaye wa kwanza niliwapongeza kwenye ndoa yao. Na vizuri. Nampongeza mtu mmoja wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga. Alikuwa mwenyekiti wa watoto Mwanza, anaitwa Waziri Ngao. Huyu hapa. Huyu bwana kila akiona jambo anakupigia simu, mchungaji, hebu niambie. Hata kwenye mchezo ule Linda alitoa fedha. Mwenye alikuwa mwenyekiti wa Yanga anaitwa Waziri Gao, na ni Muislamu sio Mkristo, na ndio akatuma fedha akasema, mchungaji, mimi natuma ubani kwa ajili ya timu yangu Yanga kufanya vizuri. Nikamwambia hana shida. Baada hapo tena ikaja nikapata pesa nyingine kutoka kwa dada moja anaitwa Lecho. Lecho mwanamuziki yuko Japan. Naye akanitumia fedha, hasa bwana, sadaka yangu hii kwa ajili ya timu yangu nini ya Yanga. Kule na jana kufanya vizuri, ngoja tunaenda hewani.
Lakini leo mtu anasimama unako
Mashimo, kabla hujaenda hewani, ndoa ya Billnass na Nandy lakini sasa hivi unaionaje au unaiongeleaje?
Nitakuja huko. Nataka nimwonyeshe unabii ambaye ni nabii. Na nitamwambia jana siku kwa nini nyumbani kwake? Na lingia na kama ina haja nyumbani kwake. Ukimwambia, ukimtukana nabii unapata shida. Ngoja wale nimpigie huyo hapo. Twende hewani vizuri muone. Nampigia mtu mmoja Waziri Gao aliyekuwa mwenyekiti watoto. Sijui mimi sijui mambo ya mpira. Unajua mimi ni mpenzi, mimi sijui majina ya watu wa mpira. Halo?
Mashimo, niambie ndugu yangu.
Safi, habari ya kazi ndugu yangu?
Salama za siku kaka.
Njema bwana, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kaka.
Uliona ushindi wa Nigeria?
Sasa ule ulitabiri mapema? Ulitabiri kabla?
Weka on speakers.
Na iko ni speaker hapa. Sasa niko na waandishi wa habari hapa.
Sawa.
Nimekupigia live wasikie.
Sawa.
Nimeambia huyu anaitwa Waziri Gao.
Sawa kabisa.
Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Yanga Toto wapi Mwanza? Toto Afrika si Mwanza.
Mtoto Afrika Mwanza.
Toto Afrika Mwanza. Huyu ndiye aliyetuma sadaka ya ubani.
Mweka on speaker na
Hii hapa jamani, hii hapa alikuwa ni speaker. Hello?
Halo, halo.
Huyu ndiye aliyetuma hela ya ubani. Sasa wafu ni Muislamu. Lakini yeye kwa mambo yeye anamwamini Mungu. Asema mchungaji, hela ya ubani hii Yanga ni timu yangu.
Sawa kabisa.
Baba, hukutuma hela.
Nimetuma
Sasa huyu ndiye aliyetuma pesa, anaitwa Waziri Gao.
Waziri Gao. Sawa kabisa.
Huyu hapa. Sasa hawa wanasambaza nini? Huyu ndiye baada ya kutuma pesa huyu dada mwingine kwa dada mmoja kwa Japan, naye ni mpenzi ni mwanachama wa Yanga, anaitwa Lecho nani sijui, nitamwangalia hapa. Akatuma milioni 1.5. Asema mchungaji, kama mara ya kwanza ninakuamini, ninaitolea Yanga sadaka yangu hii. Leo huyu mtu huyu anaitwa nani Ali Kamwe Haji Manara wanamtukana mimi?
Hapana, hapana, hapana.
Ndio.
Unasikia mchungaji?
Ndio.
Katika haya mambo ya vijana
Ndio.
na ni kuangalia jinsi gani ya mihemuko ya vijana,
Mihemko ya vijana ndio.
na mtu kama wewe mtu wa maana hutakiwi kufuata mihemuko hii.
Sawa.
Unajua wewe ni mchungaji na unafanya shughuli za jamii za watu wenye imani,
Ndio.
na watu wengine shughuli zao ni midomo yao, wanakula kwa midomo yao.
Ndio.
Kwa hiyo hupaswi kufananisha watu wanaokula, huyu anakula kwa kalamu, huyu anakula kwa mdomo wake, akizungumza naye kazungumza, limeshapita, haiwezi kurudia hilo.
kuongea wewe kwa sababu tumsikie.
Sawa, ndio.
Na vichwa vya binadamu kama vilivyoumbwa alama ya kuuliza. Kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri.
Sauti yake chini tumsikie, yani maongezi mweke kashfa ongelea wewe.
Mtu akiona kwamba ameona amtukane Mashimo akaona.